Kiukweli inaumiza, lakini ndo vile vile nasema Mungu amempenda zaidi, kwa sababu mzee Pembe ni mzee wetu katika sanaa, ina maana ametufunza vitu vingi sana, umeelewa eh? Alikuwa mzee fulani mkarimu, mtu wa kutoa ushauri. Kwa hiyo ndo hivyo, kazi ya Mungu haina makosa.
Okay. Imekuwa ghafla sana taarifa za msiba wa Mzee Pembe. Kama mwigizaji mwenzie, kuna taarifa ambazo mlikuwa nazo behind kwamba kujua anaumwa na labda alikuwa anaumwa nini?
Mimi nisiwe mnafiki, kusema kweli nisiwe mnafiki, sikuwahi kusikia, lakini pia mimi naona sijajua, lakini nahisi pengine kutokana na changamoto za kwenye mitandao sasa hivi. Unajua leo hii mtu ukiambiwa sasa hivi msanii fulani anaumwa, ndio utakuwa na kwenye mitandao kila wakati kuna zile kafa kafa. Unajua sometimes unamtia pressure hata mtu anayeumwa. Nadhani umeona kwenye mambo mengi wakina Mzee Majuto alizushiwa hivyo. Kwa mambo yanakuwa ni mengi. Naona pengine labda familia ilijaribu kuficha pengine.
Kuna taratibu zozote za kifamilia?
Mambo sasa hivi watu wa mitandao wanatumia vibaya bwana.
Okay. Kuna taratibu zozote za kifamilia ambazo unafahamu hadi sasa ambazo zimewekwa juu ya msiba?
Bado mapema sana, bado mapema kwa sababu pia niliongea na mzee wetu mzee Senga, ila na imani kesho nitakuwepo msibani, nadhani pale ndo tutapata taratibu zote.
Okay.
Yeah.
Hongera sana, ndoa yetu inaendelea.
Ndoa inaenda vizuri, imezaa matunda na mimi sikuchelewesha. Umeona tayari ana kitumbo. Kwa hiyo tusubirie tu mtoto kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Lakini ishasababisha tayari.
Sawa sawa.
Kwa sababu wanasema pia hata kisayansi sijasoma sana, lakini wanadai watu wafupi watu na mbegu za haraka sana.
Umetuwakilisha vyema kweli. Wale wanaosema ndoa ngumu, Ringo, unawaambia?
Hakuna ndoa ngumu. Mimi naamini ngumu ni chuma tu peke yake. Ni wewe tu unavyo. Mimi nasema kuna watu wengi wanaogopa vijana kuingia katika ndoa, lakini huwezi kuishi hivi hivi bila kuwa na mke. Sababu ni maagizo kutoka kwa Mungu kabisa. Lazima nendeni mkazaliane, ila mzaliane tu kwa taratibu, ina maana muoane, muwe katika umeelewa sijui eh?
Sawa.
Kwa hiyo hakuna shida. Mimi nadhani hakuna shida.
Okay. Na vipi tangu umekuwa kwenye ndoa, kuna namna labda ukipitaga mtaani pia unajilaumu wakati mwingine kuoa mapema labda?
Ndio. Sijilaumu kwa sababu nazidi kung'aa tu, kwa sababu hata yeye nikitembea naye wife mara nyingi kama anavyoambiaga watu siku hizi wananifananisha na Dukes. Lakini zamani kwa situ hivyo, umeona, lakini sasa hivi na wewe unaona kabisa anakuwa handsome sasa hivi. Au sio bwana?
Unafananisha na Jux?
Sasa wengi wanifananisha hivyo.
Okay. Bana, hongera sana, wewe ni mwigizaji ambaye pia ni legend.
Naam. Ndio. Naam.
Na kwa kweli nchini kwetu jana ilikuwa ni siku nzuri ya dabi kwanza, na Yanga waliibuka washindi.
Ndio. Naam.
Pole sana kwa sababu naona umevaa wekundu wa Msimbazi.
Na ni timu yangu pia Simba.
Okay, kwa hiyo ilikuumiza kiasi gani?
Ni timu yangu. Ndio maana nimevaa tofauti hapa, nimevaa nyekundu kuwakilisha Simba, lakini nimevaa nyeusi kuwakilisha ni msiba, tumefungwa jana.
Okay. Okay, lakini kitaifa pia jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa sababu wasanii wetu wa Bongo Flava walikuwa wanapokea tuzo.
Naam. Ni kweli. Ndio. Ndio.
Tuzo za TMA zilikuwa zinatoka jana na tumeshuhudia mambo mengi jana na hata leo kuna vingi ambavyo vimezungumzwa mitandaoni.
Naam. Ndio.
Natamani kusikia komenti yako juu ya tuzo za jana, na hisi wewe pia kama msanii ulizifuatilia.
Ndio.
Kuna namna uliona tuzo hazijatenda haki?
Kiukweli jana sikufuatilia, nisiwe muongo kwa sababu mimi nimeokoka. Kwa hiyo nisiwe muongo. Jana unajua nilikuwa akili kubwa sana ilikuwa kwenye mpira. Mimi napenda sana mpira. Sikufuatilia, lakini natumai nikifuatilia nikishaona nitajua.
Okay.
Lakini Chino walipata.
Chino alipewa.
Basi wametenda haki.
Kama Chino akapata wametenda haki.
Wametenda haki.
Maana Chino anaupiga mwingi kwenye
Kiukweli anafanya vizuri. Anafanya vizuri, kwa hiyo kama kapata basi tuzo zitakuwa zimeenda vizuri.
Okay. Natamani kujua kama ungekuwa na nafasi ya kutoa labda tuzo zako Ringo Award kwenye kipengele cha best performer, yani msanii anaye perform vizuri kwa upande wa wanawake, kati ya Nandy, Sarafina, Fina na Zuchu, nani ungempa?
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Mimi nasema wote wanafanya vizuri. Wote wanafanya vizuri.
Lakini tuzo haichukui wote, mmoja lazima ndo ujue.
Kwangu mimi labda ungeniuliza watu wawili. Labda kwa watu wawili. Mimi nadhani ningempa Nandy, ningempa na Zuchu.
Ungempa Nandy na Zuchu.
Mapambo ni mzuri lakini Aucho ni mzuri lakini mwisho wa siku Aucho ni mkali zaidi.
Ungeambiwa mmoja. Lazima Ballon d'Or inachukua mmoja.
Hapo Nandy.
Nani? Ndio nakubali sana.
Na namkubali, anaimba, anajua.
Okay, nyimbo best song of the year ilikuwepo Single Again, ilikuwepo pale Shu nadhani, ilikuwepo Mahaba ya Ally Kiba na Enjoy. Kwa upande wako wewe unahisi ipi hapa ilistahili kuchukua?
Kwa upande gani sawa wanaume?
Wa wanaume, wimbo bora wa mwaka.
Kuna hivi na hivi?
Single again ya mbona.
Single Again ya Harmonize, Shu ya Diamond Platinumz, Enjoy ya Jux featuring Diamond Platinumz na Mahaba ya Ally Kiba.
Bana, maswali haya ya mitihani haya. Ila mimi Kiba nadhani.
Kiba, Mahaba.
Okay, tuzungumzie Gema leo.
Naam.
Hii ni movie ambayo inakuja kuzinduliwa kama msanii.
Ndio.
Inawezekana tukakuona huko ndani au tusikuone.
Ndio.
Lakini unazungumziaje kuona movies zinakuwa zinakuja kutambulishwa kwenye maukumbi makubwa kama The Cinemax ya Mlimani City?
Ndio. Mkali yupo kwenye hiyo movie? Mkali wenu?
Mkali wenu? Eh.
Nahisi yupo.
Nice, mimi naona.
Siku nyingine waangalie kwa sababu mkali kidogo hayuko sawa. Siku nyingine waangalie watu wenye utimamu kama sisi. Mimi mwenzenu mkali wenu namuona kama hayuko sawa. Mimi natamani niione. Natamani niione na tumekuja hapa kwa ajili ya kuishuhudia. Kwa hiyo mengi mimi nitasema nadhani nikishaiona.
Okay.
Kwa sababu nisiwe mnafiki, hujakiona kitu alafu useme ukizungumzie. Kwa hiyo maana tumekuja leo kuiona, lakini mimi na imani watakuwa wamefanya vizuri.
Okay.
Mpaka jambo lako nalileta hapa, unajua umejiamini.
Sawa sawa. Tuko sawa na Tin White. Fresh kabisa.
Kakaangu, kakaangu.
Familia.
Si unaona na ndio maana hata kwenye harusi ndo alikuwa mwenyekiti.
Okay.
Ni kakaangu, ni kakaangu.
Basi Ringo, sisi tukushukuru, tutapiga story baadaye baada ya kuangalia.
Naam. Asante sana.
Okay, asante.
Hamjanisifia nimependeza.
Sisi tushasema ubaya ubwela.
Kama wazee wa kule.
Basi afadhali.
Ubaya ubwela.
Afadhali.